Mjomba, umekubali kumwozesha bintio Shami binti Abdi kwa mahari mliyokubaliana?
Hapana kaka. Bwana harusi ninamfahamu vizuri sana na nafahamu ndugu zake upande wa kikeni na upande wa kiumeni. Mimi roho yangu irizike ni mpaka nione hao ndugu wamefika hapa. Kama amekosekana baba, basi aje hata mjomba wake. Ni kweli ni jambo la heri, lakini hatuwezi kumtoa mtoto wetu bila kuona ndugu wakubwa wawakilishi wa familia yake.
Ni kweli, lakini ndugu yangu hapa nakufahamu wewe namfahamu Mshenga. Huyu ni ndugu yako, si ndio? Naona familia haijakamilika. Kama kungekuwa kuna mwakilishi mkubwa zaidi yenu, labda mjomba au baba mdogo, hilo lingekuwa ni heri zaidi. Lakini hivi mlivyo ni kama hamjakamilika. Kwa hiyo ningeomba kama kuna mwakilishi yoyote mkubwa mkafanye haraka kidogo, hata kumwaishi hapa, basi tuendelee na shughuli nyingine.
Kwani mjomba si yupo nyumbani?
Ya, mimi sidhani kama ni swala la kupoteza muda kwa sababu mjomba yupo. Ni swala mimi kwenda kumchukua haraka tu kufunga ndoa.
Hebu changamka mdogo wangu, kwa mjomba tusije tukaingia hivi. Mama, naomba unisamehe sana. Mjomba, naomba uniwie radhi. Lakini hili swala sidhani kama litakuwa lina shida, maana mambo mazuri wala hayataki haraka. Au vipi bwana Mshenga?
Ni sawa sawa. Jambo lenyewe ni la heri. Tumsubirie mjomba anakuja ili tumalize hili swala. Yes.
Anapokaa kijana mwenyewe. Muona nyumba ya kwanza hii? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hata ukimkuta mtoto mdogo ukimuuliza Kibisa Zesani anakuonyesha mpaka kwa.
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu umesema?
Eh, ya tatu.
Basi sawa. Asante, nashukuru.
Ila sasa wewe wako kasi.
Ah, usijali. Odi. Odi. Habari yako?
Fresh. Ambia.
Sijui nishawahi kuona wapi.
Kwako. Nilishawahi kuja nyumbani kwako siku moja.
Nimegonga mlango, nilikuwa na shida na Kibisa. Na hapa ndo nimeelekezwa anaishi Kibisa.
Kibisa ndo mimi hapo nayemuona mbele yako.
Wewe ndo Kibisa?
Ndio, ndo mimi Kibisa Zesani, ndo habari ya town.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo sawa tu, tuchili hapa tuongee.
Kwa hapa sio rafiki. Nilikuwa naomba tutoke pembeni kidogo tuzungumze.
Oh, sawa. Haina shida.
Mpenzi wangu Kisofa, mbona sasa hivi sikuelewi? Umekuwa mlevi, haunipigii simu, yaani umekaa kaa tu hivi. Unaweza kuniambia kuna tatizo gani lakini? Hmm? Wewe.
Sio kama sikusikii. Na kusikia unavolandalanda na nyika ya kichwa changu, ya mashauri ya ubongo wangu, na kunasa maneno yako nayafikiria na yanajaa katika ubongo bwangata katikati kabisa. Muona bwana ya kilele nayasikia vizuri na yapata. Sawa? Kipenzi changu, najua unanung'unika sana. Najua unaumia. Kwa nini mimi niko hivi? Nalijua hilo, sio kama silijui. Ila mimi kuna vitu vinanisibu, kuna vitu vinanichanganya mwenzio. Yaani sikai silencer, sikai kwa kutulia. Naona kama muda wote nalanduliwa tu na kwa fyap.
Mimi ndiye mwanaume wa kwanza kwa Ruby. Na hata ile siku nilisikia naolewa niliumia sana.
na nilikuwa nampenda, ila nikusifu tu, wewe ni mwanaume jasiri, na ndio maana umeweza kuhimili hasira zako mpaka sasa hivi uko hapa na mimi tunapiga story. Na hata ile siku nilikuja nyumbani kwako sikuja kwa lengo baya, ila nilikuja tu kujua nani aliyemuua mpenzi wangu.
Sawa. Kwani Ruby uko naye?
Hapana, sipo naye mimi, na hata hivyo mimi mwenyewe namtafuta, na tena namtafuta kwa hali na mali.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe ni mwanamume mwenzangu. Naomba unisaidie kumtafuta Ruby. Kwa maana familia yake inaniangalia mimi kwa jicho baya.
Sio nikusaidie mjomba, hata mimi mwenyewe pia kumtafuta Ruby ni wajibu wangu, ila usijali, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka nihakikishe tunampata Ruby, na nikimpata nitamleta nyumbani kwako.
Sawa. Mimi nitashukuru. Mimi ngoja nielekee nyumbani nikatulize akili.
Minatabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda na nyamaza.
Nalanduka na chachuka mtoto wa kiume, basi najichekesha chekesha mbele ya wanaume wenzangu, basi na kwa vurugu mai. Kipenzi, huyu Chendu huyu.
Chendu?
Kipenzi changu, Chendu huyu ni shemeji yangu. Pale ulipoenda kuzika pale nilipokuambia mimi kwa ndugu zangu pale, kakangu alipooa. Sawa? Ndio Chendu anapopatikana huyo. Jamaa mmoja hivi mkorofi mkorofi. Unajua hapa katikati mambo yalipokuwa yameingiliana ingiliana, yalivyokuwa yamevunjika vunjika, tukawa hatuelewani elewani mpaka tumekuja katika ulevi. Ni yeye huyo Chendu. Ila kuna mtu nimekutana naye akili zake hivi haziko sawa. Chenga si chenga, maruani si maruani, akili zake kama ndimdimu, yani kama kadata. Kuna maneno ameniambia yamenigusa, ndio yananitachi mimi moyoni. Yani ndio maana nakunywa vinibu, nakata visungula, napiga sana vismart. Ndio ananifanya mimi sieleweki, yani sisaminiki sasa hivi, nadharaulika mtaani, napata kashfa nyingi kama hivyo na kudhalilisha mke wangu. Ila huyu jamaa huyu nilikutana naye aliniambia tuonane, inabidi nimtafute tu kweli nikamalize haya mambo yakae sawa haya. Yani bila hivyo mwisho wangu unaweza kuwa mbaya.
Kumradhi ndugu zanguni, ila heri tumeonana wazima.
Ya Shibelshenko.
Ndugu yangu Baruti, nakuona uko katika vazi la kanzu. Vipi? Kunani?
Usichokijua bosi, kaka wa msanii wako Baruti leo anafunga ndoa, na kama ulikuwa una taarifa basi tap tap screen.
Ala, ina maana Pepe anaoa?
Ndio bosi.
Kwa hiyo unataka kuniambia basi uliweza kumpatia ile dawa, si ndivyo?
Ndio.
Ha?
Ndio nilimpatia bosi, niliweza kumpatia. Ndio imemfanya mpaka awe sawa sasa hivi.
Sawa. Sawa. Sasa nadhani tunaweza tukaelekea wote huko mnapokwenda, si ndivyo eh?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi ningeomba tu bosi, kwa matatizo yaliokuwepo kati yako wewe na familia yangu, ningeomba sisi tutangulie kwanza kuirekebisha hili jambo liweze kuwa sawa. Wewe utakuja hata muda mwingine.
Why not? Why not? Anyways, basi mimi naomba niwasubiri kwa hapa, halafu mkisharudi tutaelekea wote huko mnapokwenda.
Nafikiri itakuwa shebele shebele. Tusubiri hapa, sisi tunakuja.
Nitashukuru sana, maana yani umekuwa mlevi, mvivu wa kazi. Basi wewe nenda, alafu mimi nielekee nyumbani nikakupikie chakula, maana najua hapa haupendi kupika. Ukirudi huko uje ukale.
Kweli umeona pale kwa muuni tu, yani muuni tu, kufuli inaning'inia saa hizi mchana kweupe tumekana kufuli inaning'inia pale. Yani inathibitisha kwamba inaonyesha pale kwa muuni hakuna jiko hakuna nini. Hicho ulichosema cha maana, maana ni ule mtungi niliopiga ule. Nasikia unakereketa.
Unakwangua kutokea chini hapa, yani ya chini ya chembe inavuta. Wallahi inachanganya, yani da. Sasa hicho unachoenda kupika usisahau ndimu ndimu. Mbona unavyojichanganya? Mwanzo kwenda kupika ubwabwa na maharage nikasema niweke ndimu nikawa nimechanganya. Unaenda kunipikia nini?
Amna, naenda kupikia ugali na nyama.
Sasa mke wangu, hiyo nyama usiiunge hiyo. Ipike hivyo hivyo chukuchuku, tia ndimu tu nyingi, pilipili nyingi, kitunguu, hoho, basi. Na ugali itakuwa vizuri sana maana nitachachuka nitalanduka. Twende kipenzi changu, jana nikuimbie kidogo. Au utaki nikuimbie?
Niimbie.
Au utaki? Ungekuwa unataka ungesingenyanyuka. Twende.
Hapa najitahidi nitoke, nilipofika sio chochote. Kilichofanya nitoke nilipokuja kuna lolote. Mgawa riziki ni mmoja dunia kote, unahangaika kwa waganga.
Nimefurahi sana baby.
Yaani umefurahi lakini nimefurahi zaidi yako. Kiukweli nilikuwa nyumbani muda mrefu nimeboreka. Na mpaka nimekuja hapa kwako nikuhitaji faraja na kweli nimeikuta. Sasa najisikia niko happy. Nimefurahia sana na penzi lako.
Kwa muda mrefu sana.
Nitakuwepo maana kule nyumbani matatizo yamekuwa mengi. Mara Zungu kafanya hivi, mara Ruby kapotea. Naona kama kichwa changu naelekea kwa chizi. Yaani usipoangalia, mimi naweza nikabeba makopo. Naona riziki kwa sababu mimi nibebe makopo.
Hamna baby, usiseme hivyo.
Mimi ninachokiona kwa sasa, kwa sababu muda tayari umeshapita na penzi sasa hivi jisema watu penzi paje tena neno usutwe. Mimi nataka nikupeleke kwa Nyangemba wangu nikakutambulishe rasmi ili tufunge ndoa.
Oh, the same what I think baby. Mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo nikakutambulisha nyumbani. Naomba nianze mimi.
Mimi hapa kwa sababu nimeanza, nataka mimi nikakutambulishe kwetu tufunge.
Sikia Bullet, unafikiria tunaenda kuambiaje kule katika harusi?
Unajua nini bro MC? Wewe unachukulia poa bro. Unachukulia poa, yani ungejua jinsi ninavyomtegemea mjomba mimi usingeongea hivyo brother. Nawezaje kuiruhusu itokee brother? Inawezekanaje jamani? Inawezekanaje? Brother ni mjomba, mjomba wangu namtegemea kwa kila kitu brother.
Nalifahamu hilo, lakini mimi ninachokiona ndugu yangu, twende tukapelekee tu taarifa, watajua wao kama wanazika ama wanaoa. Hebu twende Bullet. Sawa. Sawa, najua unaumia ndugu yangu. Twende.
Niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia, muda na nyamaza, wapi walimwengu nilipowa kwanza.
Na siku ya kwenda kwetu, siku tunaenda kwenu.
Sawa, nitafanya hivyo unavyotaka bibi. Lakini kuna kitu kinasumbua kichwa kiko sawa bibi. Relax. Mwalimu mkuu kashaanza kuniuliza kuhusu Ruby. Anafuatilia kuhusu Ruby, ananiuliza kuhusu maendeleo ya Ruby. Na imekuwa ni currently juzi, mara mwisho jana, anauliza kuhusu Ruby. Ruby yuko wapi, maendeleo yake vipi?
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Ukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana, Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu, tazani makosa hawana,